Mko na furaha? Ni furaha yangu siku hii ya leo kufika katika kanisa hili, japo ni mgeni katika kanisa hili. Nimekuwa nikilitazama katika ng'ambo, naambiwa kanisa letu ndio ile lingine. Nimekuwa nikitamani kufika hapa kwa mara ya kwanza. Mwezi uliopita nikakaribia, nikafika hapa kwa Women Prison pamoja na delegation ilikuwa ya kotini. Tukaja tukapanda miti hapo na tukaenda pale kwa forest pale tukapanda miti na tukarudi. Sikujua nitarudi pesi hivi, lakini Bwana Yesu asifiwe, nimefika leo. Elder wa kwanza kunipigia ni Elder Maina, alafu akaniambia juu ya crusade juzi. Elder, hii jina iko expensive sana, nipe ya Kiingereza. James pia akanipigia akaniambia invitation. So nashukuru nimetii wito wa Bwana kuja kutumika leo hii bila kupoteza wakati. Mi yangu ni kuanza direct nikichapa. Leo ni digital, so wale ambao mnaenda analog tutatembea pamoja. Mtaniruhusu niwasomee vingine, lakini vingine mtajisomea kama mtakuwa na nafasi, lakini msipokuwa na nafasi tutaenda haraka haraka. So kaa tayari na Biblia yako, lakini nitahakikisha nimewasomea angalau nyingi katika aya hizo. Bwana Yesu asifiwe. Topic yetu ya siku hii ya leo ni je, kuna matumaini kwa Mwafrika? Natumai wote tunaona hapa, inaonekana wote mnaona, mnaweza soma eh? Je, kuna tumaini kwa Mwafrika? Majina yangu naweza nikatamka Waitage. So tuende pamoja. Mimi ni mshiriki wa kanisa la GK Main Prison SDA Church hapa Ng'ambo, na nimetoka katika kaunti ya Bomet na niko na familia, lakini kabla ya kuwa na familia, na wataarifu ya kwamba jiulize wewe kama Mwafrika, je, uko na tumaini? Saa 8 usikose. Sijui kama mnarudi, lakini usikose. Tutajifundisha saa 8, utaenda na nani? Juma linalofuata baada ya leo tutakuwa na injili hapa, tukichapa injili. Swali ni uko tayari? Kanisa tunasema nitakwenda. Je, utakwenda na nani? Tukutane jioni. Lakini sasa hivi nimesema nimeoa, niko na mke wa jinsi ya kike. Ni vizuri kuambia vijana wetu, I'm married to one wife, a female wife, na niko na watoto kadhaa. Waefeso 2 aya yake ya 13, aya sura ya 2 aya yake ya 13. Neno la Bwana linasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Tunapoambiwa kwamba tuliokuwa mbali ni kina nani? Waafrika, je, tuko hapo? Tuliokuwa mbali tumekuwa sasa moja, ama tumekaribia tukakuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Je, Mwafrika ama Waafrika tuko na tumaini kweli? Unapoangalia katika dunia yetu kuna matukio yanayotusumbua. Unaangalia kama ukame. Ukame unapoingia, juzi kabla ya mvua hii tunayoibatiza El Nino, ijapokuwa maeneo ninayotoka ya Bomet East mvua hii ni adimu sana, iko chini sana, mavuno pia ni chini. So tunaposikia mafuriko sisi tunaiangalia kwa TV. Kule Bomet, Kericho angalau tunaona mvua ya kutosha. Je, tunapoona ukame kila mahali, njaa inatusumbua. Tumeona watu wakiandamana na masufuria vichwani, watu wanaandamana sababu ya njaa. Je, Waafrika tuko na tumaini lolote? North Eastern watu wetu wanakufa. Si hilo tu, baada ya mvua kukuja tumeona mafuriko, watu zaidi ya 25 tunapoongea wamepoteza maisha yao juu ya mafuriko. Juzi tu ndio nimeona pia Tanzania mafuriko yameingia. Je, kwa Mwafrika tuna tumaini? Si hilo tu, mizozo ya kijamii, watu wameuana, watu wamegombana, si hapa sio pale, sio jamii moja sio jamii nyingine. Je, kuna matumaini kwa Mwafrika? Tumeangalia vita vya kikabila, Wakalenjin tuliona.
Juzi Wakalenjin na Wakikuyu wakipigana sehemu nyingine, hapa chini Sondu tumeona wakipigana Wakalenjin na wa nani na Wajaluo. Tumeona vita vya kikabila vya hapa na pale, watu wanapigana. Ukosefu wa vitu ambavyo tunavyotumia kama umaskini na ukosefu wa miundo misingi, the social amenities, sio pesa za dawa, sio pesa za matumizi. Sasa hivi tunang'ang'ana tukitaka pesa hata za kutumia kanisani, tunashangaa pesa haziko mfukoni. Tunajiuliza, Waafrika pesa ziko wapi? Ni wapi tutapata matumaini?
Brother, tutachapana, mi wasitengenezee mitambo nikiongea. Ikiwa naweza nitaacha mitambo, nitaongea peke yangu. Ama niongee hivi hivi na niko na sauti. Afadhali nikiongea hivi, ama mnahubiria nini wako nje? Ni kipaza sauti mnatumia tu nyinyi wenyewe, si ndio? Mimi nitaongeza sauti, maana nimebarikiwa na sauti, sikwami, ndio ni avoid echo na kadhalika. Umaskini umekithiri, wote tuko na tabu kila mahali. Tunajiuliza, Mwafrika lipo wapi tumaini? Na tunapoangalia tunajaribu kushughulika, serikali tusaidie, naye serikali inasema ufisadi umejaa kila mahali, sio KEMSA, sio mambo ya korona juzi, sio barabarani, kumejaa ufisadi kila mahali. Tunajiuliza, je, tunaenda wapi? Gharama ya maisha imepanda, unaangalia petroli imepandishwa bei, vyakula vimepanda, sukari tulikuwa tukinunua bei ya chini imepanda. Na ninawahakikishia hata mimi mwenyewe ningeliingia president, msiseme kwa sababu ni Mwadventista wa Sabato gharama ingeshuka. Gharama inazidi kufanya nini? Kupanda. Na Waafrika kwa jumla tunazidi kulia, tukililia mataifa ya nje, tukisema tupatieni msaada. Je, tumelaaniwa kama Waafrika ama nini? Je, tunatumaini kama Mwafrika? Na mwisho, magonjwa yanatusumbua. Unapoangalia tuna magonjwa kama ya malaria, magonjwa ya utapiamlo, magonjwa ya aina mingi yanatusumbua. Je, Mwafrika yuna tumaini? Unapoangalia katika kitabu cha Zaburi sura yake 46, soma pamoja nami Zaburi 46 aya ya kwanza, neno la Bwana linasema nini? Linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Sisi ni kina nani? Sisi wa Afrika, sio wazungu tu. Mungu kwetu sisi ni nini? Kimbilio na nini? Nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Wacha nikutaarifu kidogo. Unapoangalia katika dunia nzima, wale watafiti waliosoma zaidi na wanafanya kazi ya matibabu makubwa, hata Ulaya, hata Marekani, ni mtu Mwafrika. Hata saa hizi tunajivunia kiongozi aliyekuwa shupavu Mwafrika, Obama akaongoza taifa la Marekani. Tunajivunia saa hizi the best neurosurgeon katika dunia anayeweza kuoperate ubongo ni Mwafrika, Ben Carson. Wale waliosoma wanaanzisha vitu vikubwa vikubwa, ni vile hawataki kuonyesha ni Waafrika. Na tunajiuliza kwa nini tujidharau? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tena wakati wa nini? Wa mateso. Hebu angalia, unaangalia kwamba kulikuwa nyakati za zamani wazungu walikuja na wakatuteka nyara, wakateka watu waliokuwa werevu, wakatupatia vitu inaitwa slave trade, wakatoka nao wakaenda kule ng'ambo. Bado sisi msaada wetu ni Mungu. Ijapo walikuja wakatutawala, tunalia kwamba tulipata independence 1963, wengine neighbors wetu wanasema walipata 1964, wengine na kadhalika na kadhalika, wote wanasema walipata uhuru. Lakini hata hivyo Waafrika baada ya kutawaliwa hatujamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo tumepata magonjwa ambayo yamekuja ya aina mbalimbali kama vile malaria. Nashukuru Mungu wa Afrika tunapendwa. Malaria haiko uzunguni, and that is why malaria ni lugha ya Kiafrika. Haiko huko, iko wapi? Na hata kama wengine wetu hatulali ndani ya neti, bado Mungu anatupenda na bado tunaishi. Hata mtu analala street, mbu inawakula tu. Yaani mbu inaendaga inakalia hapo mpaka inachoka, inaamua kutakula nyama kwa manyumba, maana imechoka na hiyo. Lakini bado tunaishi.
Hivi kama kansa, saratani ziko kila mahali. Juzi Oktoba umekuwa ni mwaka wa saratani, mwezi wa saratani wa kuhamasisha watu, lakini ni wangapi walichukua tahadhari? Ni wangapi walienda kupimwa hapa? Hakuna. Lakini bado Mungu anatupenda. Juzi wametuletea corona. Wakitaka, mimi hata niliongea na nikaongea hata kwa mitandao nikasema wakitaka wanipate shauri yao. Nilisema hii kitu ilitengenezwa na wazungu kusudi wajaribu kumaliza Afrika nzima, warudi watawale hapa. Ikashindikana. Mungu akasema hapana, bado nina kazi na watu wangu walio katika sehemu ya Afrika. Tukapona, Mungu akatupa kuishi siku nyingine. Sio hilo tu, wameendelea na teknolojia zimesonga juu. Ndiposa nikasema hata teknolojia hata sisi tutaitumia kuhubiri. Waafrika tufikiane, tutumie teknolojia waliotengeneza. Sisi masimu zetu hapa tunalia saa hii na tunasema nimenunua simu iko na teknoloji 4G. Juzi tu tumeambiwa 5G imeingia Kenya. Watu wako 7G, wakishamalizia 5G, wakisonga 6G na 7G ndio wanatupatia 5G yenye imechoka. Na sisi tunasema teknolojia yetu iko juu, tunatumia 5. Ni wangapi wako na simu ya 5G hapa mkono juu? Ni wangapi wako na simu ya 4G? Moja, mbili, 3G na zile za mulika za 2G. Teknoloji inaenda, watu wanahama, ni nchi zilizoendelea, lakini hata bila teknoloji, kuna nyanya yako na babu yako anaishi miaka 120, hajawahi gusa hata simu ya mtu, na bado anaendelea vizuri, hajawahi hata jua kuna simu ya kuongea. Lakini wenzetu walioenda na teknoloji, unapata wengine wa miaka 30, miaka 40 wamekuwa wengine ni wagonjwa, wameuawa, wameisha, wamejua wenyewe na wanaisha. Lakini Mungu bado anatupenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tena wakati wa mateso. Tumaini letu ni kwa Mungu peke yake. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia watoto wetu juu ya hadithi ndogo tu, na itabidi nisonge kidogo karibu na watoto ndio wanisikilize, ili tukimaliza mahubiri angalau watoto mseme hata sisi tulikuwa pamoja. Halo watoto, Mungu anatupenda na tumaini letu ni kwa nani? Kwa Mungu. Na hata mtoto mdogo akiomba, Mungu anafanya nini? Anasikia. Niwaambie vile Mungu anasikia. Mnajua mwenda wazimu? Nani anajua mwenda wazimu watoto? Mkono juu. Kulikuwa na mwenda wazimu siku moja kwa town. Unajua mwenda wazimu kwa town? Akikupata anakusalimia ama anakutupia mawe. Basi huyo mwenda wazimu alikuwa anatupia watu mawe, alikuwa anagonga watu hata na chuma na chochote anapata njiani, anagonga watu. Siku moja kulikuwa na msichana saizi ya huyu na huyu. Unaona wasichana wadogo hawa saizi ya hao. Mama yao akamwambia, wacha nikimbie pale soko, nakimbia na boda na kuru. Kaa na mtoto. Mtoto gani? Ule mdogo, ule amejua kuketi peke yake, anashikwa naye kuketisha chini, lakini hajui kutembea. Sasa akaambia chunga mtoto hapa, akamtandikia mkeka hapo nje. Mat. Akaambia chunga mtoto, nakimbia sokoni saa hii dakika 5 narudi. Si ungekaa na mtoto? Aya, akacheza na mtoto, anacheza na mtoto hapo akimwimbia wimbo, Baby Jesus, baby Jesus. Mtoto analia, anacheka. Hey. Mama akakimbia, akapanda boda, akakimbia soko. Si pale tu na kurudi. Mchana naye alipoona mtoto anacheka cheka, akasema nikimbie choo, haja ndogo na nirudi haraka. Akakimbia choo tu hapo nyuma ya nyumba mbio. Saa ile anakimbia tu mbio hivi, kwa bahati nzuri ama mbaya, mwenda wazimu akaona, alikuwa anapita hivi, akaona mtoto ako peke yake. Akakimbia akachukua mtoto. Mwenda wazimu anajua kushika mtoto vizuri hivi? Hajui, si ndio? Akashika mguu hapa. Akashika hivi. Na akaanza kupeleka mtoto, akakimbia kwa karibu. Sasa anakimbia hivi, na yule mtoto alikuwa ameenda chooni anarudi. Akaona mtoto anakimbia akataka kupiga nduru. Mwenda wazimu anamwambia, anarudi nyuma anapiga nduru. Alafu akakimbia ghorofa ilikuwa hapo next. Ilikuwa inajengwa imefika ghorofa ya 3, lakini haijamalizika, inaendelea kujengwa. Akakimbia akapanda juu. Mtoto akitaka kupanda, huyu msichana akitaka kumfuata hivi anamwambia, mama kufika tu na boda kushuka hivi, anakuta huyu msichana analia, mtoto wetu, mtoto wetu. Akaambia ni nini? Akaona mwenda wazimu ameshika mtoto juu ya ghorofa hivi. Ameshika wapi?
Wazazi mungefanya nini kina mama? Bwana Yesu asifiwe kina mama. Mungefanya nini? Akashika kichwa, akapiga nduru. Kujeni mnisaidie mtoto wangu. Watu wakakimbia, wakazee kama hao wakakimbia, wazee wakakuja. Kuna wale kimbelembele na kuna wale chasi. Wewe mwenda wazimu hatishiki. Akasema mtu ukijaribu kupanda tu hapo kwa ghorofa naangusha nini? Mwenda wazimu anatishiwa kuangusha anaweza. Watu wakawa wanashangaa, wengine wanamsaidia nini? Watu wakapiga nduru wengi, wamama wengine wamekuja hapo wamesaidia mama kupiga nduru. Huyu msichana naye akakumbuka, nilifundishwa Mungu anasikia nini? Kwa nini? Tumaini letu ni kwa nani? Kwa Mungu. Akakumbuka tumaini letu ni kwa Mungu, na nilifundishwa kuomba Mungu lolote na Mungu atasikia. Akapiga magoti, akaenda hapo akapiga magoti. Watu hapo wanapiga nduru akisema nini? Akisema msinisumbue. Akaanza kusema, Mungu naomba urudishe mtoto hapa chini sasa hivi kwa jina la Yesu. Mzee mwingine akasema, wewe katoto, unaona tunang'ang'ana na vitu hapa, toka hapa. Mtoto akasema naomba. Akaendelea kufanya nini? Kuomba. Akaambia, wazee akaambia, toka huko. Unapiga maombi hii ni ya maombi ama ni ya kuokoa mtoto? Toka hapa. Mtoto akajua, mimi niliambiwa ukiomba neno lolote Mungu atasikia. Saa ile tu anasema, nimeomba yote, nimeamini umefanya Mungu wetu. Asante kwa maana umenijibu kwa jina la Yesu. Kabla hajasema amen, kukatokea na mwenda wazimu mwingine wapi? Akakuja. Watu wakastuka. Nani ako na wembe? Nani ako na wembe? Nani ako na wembe? Nani ako na nini? Nipatie, nipatie wembe haraka, nipatie wembe haraka. Akasema, wewe unakuja kutusumbua na unaona tuko na ya hajajua. Nimesema nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe haraka. Mwingine akasema, si mumupatie wembe atoke anatusumbua, tulikuwa tumefikiria tutafanya nini juu ya ghorofa, huyu mwenda wazimu atoke. Mwingine akasema na akikata watu, akasema akikata watu kitambo akuja akate mtu na wembe hivi tutashika miti tumgonge. Hii sisi wanaume wote tutashindwa. Patie tu wembe. Mwingine akasema niko na wembe hapa kwa kibeti, akatoa haraka akampatia. Akasema toka toka toka. Akakuja akaambia we we we. Anaambia nani? Mwenda wazimu mwingine ako juu ya ghorofa. Ameshikaje mtoto? Wapi? Na amesema mtu akikaribia atafanya nini? Akaambia we, hii ni nini? Hii ni nini? Ule akajibu ni nini? Ni wembe. Na kata hii ghorofa unaanguka saa hii. Nikate, nikate. Ule akasema, usifanye nini? Akamwambia shuka haraka kabla sijafanya nini? Nikate, nikate. Akasema shuka na mtoto haraka nimekata. Aliposhuka akamwambia nikate kuangukie. Nikate kuangukie. Akamwambia hapana, pea mama mtoto. Wewe tafuta mama yake, patia mtoto. Nani nani? Shika. Kimbia nisikate, kimbia. Na usiangalie nyuma, ama nikate. Ah, nakimbia, nakimbia. Akasema chukua wembe yenu. Na akaenda. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa nini? Kama Mungu kweli ni kimbilio letu, huyu Mungu kweli anatujali? Hapo ndio lazima tujiulize, anatujali kweli? Anatupenda? Kwa nini hatuko vizuri? Mungu huyu anatujali kweli? Ndio. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, neno la Bwana lasema nini? Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na mnyama na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya uso wa nini? Nchi. So Mungu akasema mwanadamu aumbwe kwa sura na mfano wa nani? Geukia mwenzako, mwangalie dada, hata kujifanya unaandika, angalia mwenzako, mwambie unafanana na Mungu. Maana masikio imekaa hivi na kichwa kimekaa kama ya basi, mwambie unafanana na Mungu. Amekwambia nini?
Yeye amesema nafanana na Mungu.
Hakuna mtu amekwambia asante. Kwa hivyo, najua shida ni kwamba tulidanganywa,
Na nataka kutoa hiyo itikadi kwa hii kanisa.
Na kama uko na hiyo tabia, achana naye. Gani? Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hiyo Biblia ina, na wale wanajaribu kutengeneza vitu na kutuambia kwamba ati tunafanana na Yesu anafanana na mzungu. Si mko na picha zingine sisi watu wanasema tunafanana na mzungu, Yesu anafanana na mzungu. Mko nayo picha ya Yesu mzungu? Endeni mtoe. Kwa taarifa yako, Yesu ni Mwafrika. Enda maji huko.
Wacha nisonge ndio mnisikie vizuri.
Nimesema kwa taarifa yako, Yesu ni Mwafrika.
Thibitisho kwa Biblia. Uzao wa Yesu Kristo umetoka kwa Esau ama kwa Yakobo? Kwa Esau ama kwa Yakobo?
Yakobo.
Kati ya Esau na Yakobo, nani ametoka kwa Yesu? Ametoka wapi? Kwa Yakobo? Kati ya Yakobo na Esau, nani alikuwa mwekundu? Umejibu mama. Esau ndiye alikuwa mwekundu na ndiye alikuwa na manyoya. Lakini sasa nani alibarikiwa kati ya Esau na Yakobo? Ambaye hakuwa mwekundu? Ambaye Yesu ametoka wapi? Yesu alipozaliwa, alizaliwa Middle East. Middle East ni ya wazungu ama ni wa Afrika? Middle East ni ya wazungu. Kwa nini Yesu anapotafutwa na Herode alienda kufichwa wapi? Kwa wazungu ama kwa Afrika? Tujijibu hapo. Kwa nini akafichwa Afrika? Kimbieni wewe na mamako Yusufu na Mariamu, chukua mtoto mfiche Egypt, Misri, mpaka nitakapowaita huko. Kwa nini? Akitafuta kwa wazungu angempata haraka. Ukimtafuta kwa Afrika, Waafrika wote atakuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo picha mnaweka ati ni ya mzungu, ati ni Yesu, toa. Kwa sababu gani? Hata sisi wa Afrika tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hata Yesu mwenyewe Mwafrika mwenzetu alikuwa na sura hiyo. Chunga mtoto pale. Nasema nini? Na tunapokosea, je, huyu Mungu bado anatupenda? Sikia katika kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 2 aya ya 16 na 17, neno lasema, Bwana akamwagiza mtu akasema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya huo mti hakika utakufa. Mungu alipatiana masharti, lakini Mungu alipopatiana masharti ambayo ilikuwa ya kwanza ya mwanadamu, je, mwanadamu alitii hayo maagizo? La. Kwa nini? Mwanadamu aliasi akamsikiza shetani. Mwanzo sura ya 2 aya yake ya 3, Salamani, Mwanzo sura ya 3 aya 6 mpaka 7. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti watamanika kwa macho, wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akafanya nini? Akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kwamba uchi, wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyiza nguo. Mungu huyu akaona mwanadamu ameasi sheria zake. Na je, baada ya Mungu kuona ya kwamba tumekosea, alitutupa? La hasha, hakututupa. Bwana alikuja kutafuta Adamu na Hawa. Sikia katika mstari wa 8 na 9 katika sura ya 3 Mwanzo anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga, Adamu na nani na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Yes, binadamu wa kwanza alipokosea, familia ya kwanza ilipokosea, Mungu alikuja kuwatafuta. Imagine Mungu mwenyewe anashuka mpaka Edeni, anakuja kutafuta mwanadamu badala ya mwanadamu kwenda kutafuta nani? Mungu. Ni kazi ya Mungu. Tunapokosea hasemi ya kwamba nyinyi ni weusi. Hasemi nitawabariki wazungu. Anapenda kila mmoja kiasi ya kwamba ijapokuwa tunaweza kukosea, lakini Mungu mwenyewe anatutafuta. Je, binadamu wote wako sawa? Je, Mungu anatafuta Mwafrika na mzungu at the same time? Je, wote tuko sawa? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 17 aya ya 26, neno la Bwana linasema, naye nani huyu Mungu? Naye alimfanya kila taifa la wanadamu kutoka katika nani? Mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuweka nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka lao
Mipaka ya makazi yao. So Mungu aliumba binadamu wote, Mwafrika na mzungu, akatuweka wote kutoka kwa mtu ngapi? Mmoja, ambaye ni Adam. Kwa hivyo sisi wote tumeumbwa kutoka kwa mtu mmoja. Wanadamu wote asili yetu ni mtu mmoja ambaye ni Adam. Na hivyo kila binadamu anapata changamoto, kila mmoja anapata shida. Hata tukiishiwa na pesa kama Waafrika, ni vile tunatangaza na tunajipatia jina ati nimesota. Ni vile wazungu hawana hiyo neno, lakini wako nao kwao huko ya kikwao, wanasota na wanalala street, wanajiita homeless, lakini sisi tunawaita chokora. Wote tu ni sawa. Tukishikwa na magonjwa, hata wazungu wanashikwa na nini? Na magonjwa. Kila mmoja tunapatwa na changamoto, na wote tunahitaji msaada kwa Mungu wetu. Kwa hivyo usije ukafikiria ati kwenda Ulaya sijui kwenda wapi ndio utasaidika. Hata wao wako na shida, na sisi wote tunamhitaji Mungu mtakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu binadamu wote ni sawa na wote tumekosa, kitabu cha Warumi 3:23 na 24 neno linasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa sababu Afrika wamefanya dhambi peke yao? Hapana, hata wazungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na hao wote wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Kristo, kwa njia ya ukombozi ulio katika nani? Kristo Yesu. Sisi wote tunahitaji ukombozi. Hakuna aliyesoma, hakuna hajasoma, hakuna matajiri, hakuna maskini, hakuna wenye wanafanya kazi na wenye wanafanya vibarua, hakuna mwenye ana hustle na mwenye amesettle. Wote tunamhitaji Yesu Kristo na tunahitaji neema hii. Kwa hivyo leo hii uende ukijua ya kwamba wewe ni mbarikiwa na msaada wako peke yake unatoka katika kitabu cha Mungu, unatoka katika neno la Bwana. Kitabu cha Warumi 10 aya yake ya 12, neno linasema nini? Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri wa wote wamuitao. Tunapomwita huyu Mungu hana utofauti. Kwa hivyo leo hii ujue ya kwamba uko na tumaini, wewe ulio popote leo hii. Elder, mzungu akikuja, hata kama ni chokora kizungu, lakini tu bora ameingia na ni mzungu. Unajua kuna elder atakimbiza hii kitu juu hapo asikalie klasi. Unajua hivyo? Kwa nini? Tumedhamini watu wengine kana kwamba Mungu aliwapendelea kuliko nani? Kuliko wengine. Wacha niwapatie taarifa mpya. Wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika Kristo Yesu. Mungu ni yeye yule, hatofautishi na hana pastor wala elder, hana evangelist wala prophet. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hivyo ujitetee, umtafute huyu Yesu kwa kibinafsi. Kwa hivyo ujue ya kwamba hujalaaniwa, usije ukajiita laana. Kuna watu wengi sana wamejipea laana, lakini sikiza Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Awe na nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna mtu aliyelaaniwa. Kuna watu saa hizi hivi katika jamii zetu tumetoka katika familia tofauti. Kuna watu ambao wamekuja kuishi katika mji wa Kericho, hajawahi enda kwao. Kwa sababu gani? Wanasema ni kama uko kwetu kuna laana. Kuna watu wamepotelea Nairobi, hawataki kurudi huko kwetu kijijini, wanasema hatuko Wakale ni wachawi. Kuna wengine hata waliniendea vibaya, sitarudi. Inatakiwa ukuje wewe uliyemwamini Mungu ujenge katika kijiji hicho cha laana. Niliwaenda kijiji fulani, nimekihifadhi jina katika jamii yetu ya Wakenya. Nilienda pale nikaweka mkutano, nikaambia, nilikuwa nimeitwa makambi, nikaambia jioni tunaweka kama crusade. Ikifika jioni wazee wote wanaingia jiani, wameenda, tunabaki wahubiri tu, tunalala hapo kanisani. Nikauliza ni nini? Vijana wakawa wanaweka nyimbo bure ati unajua hii kijiji yenye imeweka hapa hivi, ukiweka crusade na uweke loudspeaker hivi hata zitaungua. Hii kijiji kiko hapo chini ni cha wachawi. So hatutakangi maneno mengi. Nikaambia vijana, mmeset mitambo yatoa wimbo. Nikaambia nani ataenda kunisomea, hata mwenye kunisomea hayuko. Nikakuja nikasambaza kushika vipaza sauti. Nikaambia kijana mwenye unashika, hakikisha hiyo horn speaker iangalie kijiji kabisa, mahali unajua wamesettle huyo mkubwa wa wachawi, hakikisha imeenda hapo. Mumeogopa kunitranslatea, mimi nitaongea Kiswahili. Mwenye ataelewa aelewe, na itaingia hata kwenye hawaelewi kwa Kwa Kiswahili. Nikapiga katika jamii hiyo. Nikaambia kama wewe uko mchawi vizuri na unahakikisha wewe ni mchawi, zima hii mtambo. Tuone kabisa wewe ni mchawi. Na ukishindwa kushika hii mitambo iungue, kuja kesho nikufundishe uchawi mzuri unaitwa Yesu Kristo. Mchawi mkubwa, kuja niwafundishe. Kesho nilipata watu wanakuja wakaanza wanasema wale wachawi wanauliza ni nani wale wanahubiri na Kiswahili. Nikaambia mngesema tuendeni tu. Walete hapo. Nilizunguka kijiji nikasema nataka kwenda nikiombea watu na ni wachawi vizuri. Kwa nini? Lazima huyu Yesu ajulikane ni wa kila mtu. Na tusiogope kutoka. Twende tuhubirie kila mtu, tuambie njooni. Yesu anatupenda, Yesu anatujali, na Yesu aliletwa kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa maana mwana wa Adamu anatupa uzima. Mwana wa Mungu amekuja kutupatia uzima. Na hivyo aliupatia kila mmoja. Swali unajiuliza na ninajiuliza, kama Yesu ametupatia uzima, kwa nini tuna msongo? Si hapo ndio tuna swali. Kwa nini nilishikwa na magonjwa? Hata anti yangu saizi amelazwa Kenyatta. Kuna watu wananiuliza maswali saizi. Ngoja nikwambie. Kwa nini watu bado wanateseka ilhali Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe, na hakuna hata sisi hatujalaaniwa, na bado tunapata shida? Shida hizi zinatoka wapi? Ni nini imetendeka? Nini imetendeka katika jamii? Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 19 inajibu. Inasema, twajua ya kuwa sisi ni wa Mungu na dunia yote hukaa katika chini ya yule nani? Mwovu. Kwa hivyo, shida tuliyo nayo si Mungu ametudharau, si kwamba Mwafrika amelaaniwa. Shida ni kwamba tuko katika dunia ya shetani ambayo imetawaliwa na nani? Na shetani. Angalia watoto wetu, hata wakierevuka kidogo hivi, unapata mtoto ni mwerevu, lakini siku ya exam kalas anakuwa mgonjwa. Exam ikiisha anakuwa nafuu. Unapata mtoto mwingine alikuwa mwerevu, anafika class 8, anafika form 4, anakuwa mjinga ghafla. Msidhani ni mchezo. Ni wakati mkiona mambo kama hayo, kanisa msimame na mseme mtoto wetu amevamiwa na shetani. Maana ameona kuna mtoto mwerevu atakuja kuwa mhubiri mkubwa, atakuja kueneza injili, anachapwa na shetani, mvamie huyo pepo. Ni wakati wa sisi kanisa kusimama na kusema, ijapokuwa kweli hatuko katika dunia, kweli bado tuko katika dunia hii, shetani ametawala, tusimame tumpinge shetani. Unapata kuna watu mpaka wanahama plot. Ati oh, unajua nilisikia mapaka yakienda usiku. Unajua nyinyi hamjai kaa pwani, ndio mjue vile paka inatembea usiku. Oh, unajua nilivamiwa na mganga na akaniambia hutoboi. Ni wangapi businessmen hapa ama business people wanafanya biashara? Mkono juu kama unafanya biashara. Wako? Kama unafanya biashara na mtu akutisha anasema huuzi, ati kwa sababu ameendea mapepo, unaona customers wanaenda. Usimwambie hata yeye hauzi, mwambie nimekupea 24 hours ufilisike, ndio utajua nini. Ajue wewe uko mbarikiwa. Na usije ukafanya kazi, unajaribu kulima pale, unajaribu kufanya chochote, alafu unasema haki, unaona hii dunia haiendi. Wacha kujilaani, jibariki na useme mimi ni mbarikiwa, mimi ni wa Bwana. Ijapokuwa katika dunia hii tuko chini ya mwovu shetani ambaye anatawala, lazima tujionyeshe ya kwamba Yesu yule aliyesema imekwisha alimkanyagia chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unatangaza wachawi wahame mji, siwe uhame. Itakuwa ni aibu sana mtoto wa Mungu mwenye kumiliki dunia nzima akimkimbia shetani. Nimesema nini? Itakuwa ni aibu sana mpaka Mungu atakuwa anastuka akiona mtoto wake akikimbia wachawi. Yaani tuseme wewe na mtoto wako umechukua nyoka ukampiga akakufa, umegonga kichwa. Nasikia wengine anagongaga na mkia. Kwani mkia ndio inaonaga? Okay, gonga yote. Umegonga imekufa. Alafu unaambia mtoto wako shika kijiti, tupa iende pale. Alafu ukute mtoto wako anakimbia. Utashangaa ni mtoto, nimezaa mtoto aina gani? Mungu ameleta Yesu, amemkanyagia shetani chini. Alafu wewe mtoto wa Mungu unakimbia ati unahama ploti. Ati kwa nini? Ati vitu vinaviendi usiku sijui vinafanya nini? Kwa nini uviamrishi? Wewe ijapokuwa wewe ni wa mbinguni, jua ya kwamba wewe ni wa mbinguni na unawakilisha nani hapa? Ufalme wa mbinguni.
You are belong to God and you are ambassador here. Sikia aya hii, kitabu cha Wafilipi 3:20 inasema nini? Kwa maana sisi wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Kutoka huko tunamgoja nani? Tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. You are a representative of Christ here. Wewe Mwafrika, wewe nani mzungu, tunamtazamia Yesu kwa sababu sisi tuko na tumaini. Ungekuwa unahamisha milima, magonjwa unahamisha, nguvu ile Yesu amekuachia, wacha tunajidharau bure. Nimeona dunia hii, Kenya hii yetu, kule kwetu kijijini, kaunti ya Bomet, kuna jamaa out of nothing aliokota vitu vya uchokora chokora akatengeneza radio station. Kwanza alitengeneza radio. Jamaa hata hajaenda form 4, jamaa form 2, masomo iligoma. Yaani tunasema ni drop out. Hana masomo hii ya kizungu. Akaunganisha tu vitu hivi, radio ikaongea. Na aliokota kwa uchafu. Akaunganisha, wacha radio iongee. Akaunganisha akatengeneza station ya radio. Kijiji kizima. Jamaa anakuja na simu, anaomba jamaa simu, anaweka hapo, wacha tusikie nyimbo kutoka, anaweka wimbo. Watu kijiji wakawa na tune jamaa akitangaza hapo milimani, amefunga kawaya hivi ati ndio transmitter. Mungu amekupatia akili. Sasa ukiunganisha na Ukristo je? Tungekuwa juu, ningestahili saa hizi nikikuja, ninaambiwa unaona hiyo supermarket, hiyo petrol station, angalia zote zimefungwa, ni za nani? Ni za Waadventista wa Sabato. Haziko, watu tunamilikiwa na wengine. Ni wangapi wanamiliki supermarket hapa? Hakuna. Wenye mmeajiriwa ni wangapi sasa hivi milionea? Hakuna. Nikihitaji sasa hivi niseme nataka nipatiwe 5,000 sasa hivi na mtu hapa cash, hakuna. Mpaka nichangiwe. Kwa nini? Hatuna pesa na sisi wenyewe. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni, we are representative of Christ. Sisi ndio tungekuwa tunaamrisha vitu. Sisi ndio Biblia inasema mtakopesha, hamtakopa. Lakini nikiingia saa hii niseme mikopo yenye uko nayo, wacha. Kwa nini? Hatujamtangaza huyu Mungu. Maana nini? Haki ni tuna hustle tu. Habari ya Kericho, mzuri tu. Tuko tu tuna hustle. Yaani tuna hustle watu wa Mungu. La hasha, ni wakati wa kusema sisi tumebarikiwa na kusimama katika pengo tuwaonyeshe wengine Mungu. Nilifika mahali mtu mmoja akaniambia, brother, haki mapepo ananisumbua. Kivipi? Ako na duka kwa hiyo ploti yenye anaishi, lakini asubuhi anapata unga yote. Imagine ulikuwa na unga yenye umejaza kwa duka, unapata zote zimefunguliwa karatasi ziko hapo. Ukiacha pesa kwa safe zimetolewa zote. Sasa inabidi huyu mama, mwanaume wake alikuwa nje kidogo, jioni ikifika anachukua unga yote anaweka kwa kitu, akizipeleka kwa nyumba alale nazo pesa zote. Nikamwambia taabu utataabika mpaka lini? Hadi nakusudia hata kuhama. Nikamwambia hapana, wahame. Sasa ndio mtumishi, nikamwambia wacha, wewe you belong to where? Wewe ni mwenyeji wa mbingu and you are representing God here. Sasa nifanye nini? Ni rahisi, fungua duka, weka unga hapa. Mtu yeyote dhubutu uguze hii unga kuanzia leo, utachomeka mwenyewe. Safe ni gani hii? Pesa yote itawekwa hapa. Mtu yeyote dhubutu uguze hii safe, utaona. Akaniambia mtumishi, ni hivyo hatuombi. Nikamwambia uombe nini? You belong to heaven. Ushatangaza, wacha wakuje. Shida huko umetangaza, sasa wakuje. Sasa nataka niache. Nikamwambia chukua pesa yote, hesabu hakikisha ni ngapi, weka kwa safe. Weka unga yote hapo. Wacha wakuje wafungue. Unipigia asubuhi kama walifungua. Asubuhi, mtumishi hawakugusa. Nikaambia alafu sasa tangaza wahame. Akatangaza wahame. Mwenye ploti kumbe ni mwenye ploti ndiye ako na majini. Alikuja akasema ninaomba mhame. Akaambia hatuhami. Nikaambia sasa wacha hivyo. Usiku utangaza kwamba anga yote imemilikiwa na malaika wa Mungu azunguke hapa. Wakitajaribu hiyo kukoroga network yao ikatae. Walikuja akaomba huyu jamaa, walikuwa wanaambia uhame uhame, jamaa anaambia sihami. Wakakuja akamwambia tunaomba uhame. Nikaambia mwambie uhame. Mwisho walikuja akaambia ile deposit tunakurudishia. Tunakupatia deposit ya kwenda kutafuta nyumba ingine na kukulipia rent ya nyumba ingine na kukupatia transport mpaka gari na watu watakuja kukuchukulia mizigo ya kwenda kuhamisha. Nikaambia sasa ama comfortably. Yaani kazi yako ni upelekwe, ulipiwe nyumba, Unapatiwa deposit na ya kulipa nyumba na ushukishiwe na upangiwe vitu, unaweza hama sasa kwa starehe. Yaani sisi wenyeji wetu ni wapi? Mbinguni, na unawakilisha mbinguni, hujalaaniwa na mtu yeyote. Sikia, kuna mtumaini kwa Mwafrika mwenzangu. Kivipi? Wakolosai 3:11. Hapo hapana Myahudi, Myunani wala nini? Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Sisi wote tumebarikiwa na Yesu. Jivunie huyu Yesu, barikiwa na huyu Yesu, kwa maana hakuna mtu yeyote anaweza kukulaani. Wewe ni mbarikiwa. Amina. Geukia mwenzako na mwambie wewe ni mbarikiwa na unapendwa na Yesu. Ndugu zangu na dada zangu, ni wakati wako wa kujua ya kwamba kuna tumaini ndani ya Yesu Kristo. Utateseka ukikaa Kiafrika, utafurahia ukiingia ndani ya Yesu Kristo, maisha yako yatastarehe. Unaweza niuliza mtumishi, na wewe usote? Nasota. Kuna wakati kabisa nasota. My friend, unasotaje? Wakati mwingine mshahara umeisha nini nini, lakini naambia Yesu, najisikia leo kula chapo, wacha kukopa. Nataka kula chapo, unga kilo 2 na mafuta lita 1. Na unachukua carrier bag vizuri sana unaweka kwa mfuko. Nikirudi jioni, narudi na chakula. Na unaenda unafanya shughuli zako. Ati na nikikosa nirudi bure. Wewe karibu kuniambia hivyo unless utaki kutrust mtu. Kuna wakati narudi na shangaa, narudi na 1000, naenda supermarket nanunua lita ngapi? Moja ni 500. Kilo ama ni lita 2 ndio? Lita 2 ni 500, nanunua lita 2 yote inipeleke. Na nilikuwa najua mafuta sikuwa nayo, ilikuwa imeisha. Nilikuwa nasema nitafuta kukopa mboga kweli. Sio at least vibanda wananijua. Nikasema sikopeshi. Sikopi, ninakope. Mimi ndo nastahili kukopwa. Kwa nini mtoto wa Mungu? Tunamiliki vyote baba. Narudi na carrier bag imejaa. Ninaenda kilo 2. Yaani nachukua lita 2 ya mafuta, naenda nachukua ajabu kilo 2 naweka hapo. Nabakiwa na change na nilitoka nikiwa nimesota. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine akanipigia, mtumishi, aki nimeishiwa na mtoto hana kitu leo. Nikamwambia kwani ni nini nilikuwa nataka kuletea mtoto? Ningepata maziwa hata ya leo peke yake. Nikamuuliza ya leo, kwa nini usipate katoni yenye inakutosha? Nitoe wapi? Enda kazini. Ambia baba yako ninaendea mtoto. Ninaendea vitu supermarket. Hakikisha umebebea mtoto carton. Nitoe wapi? Wewe baba yako anajua. Enda kazini na mwambie Mungu. Ukitoka saa hii nikikata hii simu, ambia Mungu asante kwa sababu umenibariki na utoke. Hiyo tu, hiyo tu. Sitaki simu yoyote ikifika jioni uniambie hujapata. Nataka uniambie umeleta katoni nzima kwa mtoto. Hivyo tu, Kwa hivyo nifanye tu kushukuru tu hivyo tu, akashukuru akatoka. Jioni ananipigia ananiambia, unajua sasa ninabeba katoni nzima ya maziwa ya Brookside na nimebeba kakuota twende tukule na mtoto wangu. Haleluya! Kuna tumaini ndani ya Yesu Kristo. Ni vile tu hujawahi jua hiyo uwezo. Kwa hivyo tufanyaje? Tufanyaje? Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka 10 inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ilipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hivyo muamini huyu Yesu, mtumainie huyu Yesu na uenende katika uwezo wake. Amepewa jina lipitalo majina yote. Unajua shida nyingine tunaendaga tunafikiria jina la Yesu ni majina mengine. Ungelijua umepewa jina kubwa. Ninaongea na wale ambao wanajua kenye naongea naye. Imagine unaenda kupigana na mtu ako na kisu tena ile ya mboga na amekushikia hivi na uko na AK47, alafu unaanza kulia, njooni munisaidie, njooni munisaidie, na uko na AK47 iko loaded, ti risasi zote zimejaa. Si utaonekana ni mwenda wazimu? Unanipata hapo? Halo, enda unanipata? Uko na G3 imejaa, risasi moja iko mbele, Jamaa naye anakutishia na kisu ya mboga. Eh? Ninakudunga. Unakimbia umeshikilia bunduki yako hivi, G3 mzima, unakimbia na risasi iko mbele, hata unahofia isije ikagonga uso na kitu, karisasi kakachomoka kakakugonga mguu, unahofia, unaishika vizuri. Na mtu anakufukuza na kisu ya mboga. Yesu huyu ungelijua matatizo yanayokusumbua, hiyo kahoma kanakusumbuaga kama kisu ya mboga. Na wewe uko na mashini gun hapa na unakimbia na uko na hilo jina. Yesu akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Hakuna jina linaloshinda jina la Yesu Kristo. Huyu Yesu ni mtu anayetupenda, ndiposa tumeimba hakuna rafiki kama nani? Yesu. Mwafrika mwenzangu, umebarikiwa. Tumia hilo jina upate chochote unalohitaji. Leo hii unataka fees ya next year, muite huyu Yesu. Unataka magonjwa yaondoke, muite huyu Yesu. Unasumbuana na mke wako ambaye amekaa kisirani, muitie Yesu. Umesumbuana na mume wako amekataa hata kuruhusu uje kanisani, muite huyu Yesu. Unapambana na watoto kichwa ngumu, muite huyu Yesu. Unapambana na wazazi ambao ni mnongwe, muite huyu Yesu. Unapambana na tabia inayokusumbua, unaona imekukera ndani ya maisha yako, muitie huyu Yesu. Na hakika huyu Yesu atakubariki. Hakuna jina lingine linalozishinda jina la Yesu. Ni wangapi pamoja nami wako tayari kutegemea na kutumainia na kulitumia jina la Yesu wapate?